Mtazamaji, habari ambayo iko trending sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni habari kuhusu Maverick Aoko ambaye ni blogger ambaye alikuwa ana criticize serikali ya William Samoei Ruto sana. Inasemekana kwamba for the first one week hajaonekana na familia yake na majirani, marafiki wote, hakuna yule ambaye anajua mahali Maverick Aoko alipo. Mbunge wa Embakasi East Babu Owino jana alizungumza na kusema kwamba Maverick Aoko has been missing for days and her whereabouts are not known. I have reached out to her family members and close friends, but no one knows where she is. Huyo ni mbunge wa Embakasi East Babu Owino akisema kwamba Maverick Aoko amekuwa missing kwa zaidi ya wiki moja na mpaka leo hii hakuna mtu ambaye anafahamu mahali ambapo Maverick Aoko yupo. Mtazamaji wangu, na sijui kama kuna video nilikuchezea jana, na kuomba kidogo tu kabla sijaendelea kukufahamisha zaidi na nikufahamishe familia ya Maverick Aoko vile wamezungumza. Nikuchezee hii video tena kwa niaba ya wale ambao hawakuweza kuitazama jana, na kuomba tu kidogo utazame hii alafu tuendelee.
We have credible sources who have indicated that there is a special abduction stroke killer squad which is comprised of both police and army officers. And this squad, we are told reliably, is based somewhere in Karen, near the DP's residence, and another wing of it is based in Olepolos, in Kajiado. These people also are joined, and mainly this squad is drawn from Dr. Ruto's ethnic community. We are not saying it's all members of the community, but this squad is made up of people he has picked from his community. They are also joined, we are reliably told, by foreigners, fellow East Africans from Burundi, from DRC, and from Uganda, and God knows where else. A regime that finds it necessary to create a squad outside of official channels to abduct, murder, and terrorize citizens is a regime that has lost legitimacy and that should be forced out of power. This targeting of activists, journalists, and youth is a direct assault on our constitutions, on the right to life, principles of equality, justice, and freedom. Kenya must not be a place where families live in fear that their loved ones may be taken in the night or any time of the day, never to return. The right to life and liberty, as I've said, enshrined in our constitution, must be upheld, not selectively, not conditionally, but absolutely.
So mtazamaji wangu, Maverick Aoko ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakicriticize serikali ya William Samoei Ruto sana sana. Nadhani kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo ya politics, bila shaka unamfahamu Maverick Aoko kwa sababu ni mmoja kati ya bloggers ambao wamekuwa wakicriticize serikali ya William Samoei Ruto sana, na kupotea kwake kumeweza kuleta maswali mengi, kwa sababu haijulikani kama amekuwa abducted, haijulikani kama ameweza kuuliwa, haijulikani aliko ako wapi, amepotelea wapi, kwa sababu pia familia wanasema kwamba hawajui mahali aliko. Kwa wiki moja hajakuwa akionekana, wakipiga simu yake ni ako off na hajulikani mahali ameweza kupotea. Mtazamaji wangu, kama unakumbuka vizuri, serikali ya William Samoei Ruto kabla hajaingia kwa ofisi alikuwa anasema kwamba mambo ya abductions, mambo ya watu kuuawa kiholela holela haitaonekana tena katika serikali yake. Lakini sasa hivi mambo ambayo tunashuhudia hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu, ni mambo ya ajabu.
Let me repeat, for the avoidance of doubt, there will be no extrajudicial killings in the government of Kenya under my administration. Yeah, that is a chapter we must close and weld and bold and put it behind us. The police, I have sat down with the command of the police from the IG downwards, and we have agreed that they will operate within the law. Operating within the law Includes defending themselves. Yeah? They are licensed to use firearms to deal with criminals, but to also defend themselves. Because if they don't defend themselves, they won't even be there to sort out the criminals. So let us not, I don't think the deputy president or indeed the IG said that they want to continue with extrajudicial killing. That is not our policy, and we are all aligned as government. I have, as an administration, I have said we are going to respect and we are going to work with all institutions that makes sure that government works in the manner in which that's supposed to work, respecting the rule of law constitutionally. So the Independent Police Oversight Authority has our support. We are going to fund them. We are going to support them. And already, I have told them that they must begin to give us a program on the investigation of how we ended up with close to 200 Kenyans being killed and dumped in rivers. They must come. They must come to the country and tell us, right? And so whenever you find this institution maybe saying something contrary with another institution, that's the beauty of democracy. That's the system of checks and balances. That's why the opposition, sometimes they don't agree with me or they don't agree with government, but that does not mean that we have war, you know? It is this is how the system is meant to work. Every institution is supposed to check the other institution and to make sure that everybody has a constitutional mandate.
Mr. President,
Everybody must operate within their constitution. If the constitutional mandate of IPOA is to make sure that there are no excesses in the police, that is their duty and they must carry out that duty.
Mr. President, I'm here.
Maji huyo ni Rais William Samoei Ruto akizungumza wakati alikuwa bado hajaingia kwa ofisi na baada ya kuingia kwa ofisi, na kusema kwamba hakutawahi kuwa hata siku moja na watu kupotea, watu kuwa abducted, watu kuuawa na serikali kiholela. Lakini mtazamaji wangu, ukweli wa mambo ni kama umesikiliza hiyo video yake Martha Karua, anasema kwamba kuna squad kutoka upande wa nchi jirani ambao wako hapa nchini Kenya, upande wa Karen pamoja na upande wa Olpolos Kajiado County, ambao kazi yao ni kuweza kumaliza critics wa serikali, wale watu ambao wanakosoa serikali wanaweza kumalizwa. Na hiyo ni kulingana na Martha Karua ambaye alizungumza juzi. Mtazamaji wangu, hii Kenya ndio maana jana nikakwambia kwamba tunaendelea vibaya sana kama Wakenya, kwa sababu hii Kenya sio ile Kenya ambayo tulikuwa tumezoea, kwa sababu tumekuwa na presidents wengi sana, lakini mambo ambayo yanaendelea sasa hivi hatujawahi kushuhudia, kwa sababu unaweza ongea leo tu kuhusu William Samoei Ruto jambo, ndio uko na freedom of speech, lakini unaweza ongea jambo na watu wafikirie kukufanya jambo tofauti. So mtazamaji, bado Maverick Aoko hajulikani amepotelea wapi hiyo wiki moja ambayo amekuwa hapatikani, na familia yake wanashangaa alienda wapi Maverick Aoko, na hata kama ni makosa alifanya basi angekuwa ameshikwa na kuwekwa ndani na kuweza kushtakiwa kwa kuambiwa kwamba umefanya makosa ABCD, umesema mambo sio ukweli, umedanganya Wakenya, mambo kama hayo, ume defame mtu na mambo kama hayo, na aweze kupelekwa jela, lakini sio kupotea.
Is
Unajua hiyo kupotea sasa ndio inawaweka Wakenya wasiwasi sana sana, familia yake, watu wa karibu na Maverick Aoko na familia sana sana wanashangaa yuko wapi Maverick Aoko, kwa sababu sio mara ya kwanza watu kupotea hivyo. Watu wengi sana wamepotea hapa nchini Kenya na baadaye wakuja kupotekana. Kuna ule dereva wa Raila Odinga, bodyguard wa Raila Odinga, unakumbuka kuna wakati tulikuwa tunazungumza hapa tu, alichukuliwa akapotea zaidi ya siku 3 akaja kutupwa mahali. Watu wengi sana wamepotea na wakatupwa mahali, hata wengine wanapotea zaidi ya mwezi alafu wanakuja kutupwa mahali wakisha tafutwa ama wakisha watu wakishaongelea sana, ndio sasa wanaenda wanatupwa mahali, wanachukuliwa pale. So ni jambo ambalo limekuwa likiendelea hapa nchini Kenya kwa muda sasa, na sijui litaisha lini. Lakini sijui uko na maoni gani mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unadhani kile ambacho hii serikali inafanya ni kitu kizuri Ama unaona kwamba wanafaa kubadilisha hii mambo ambayo wanayafanya? Niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.